Mwezi Januari tulivyozungumza katika kongamano hili, nia na madhumuni yalikuwa kwanza kuonyesha ukubwa wa tatizo na pili kutafuta njia ya kupambana nalo. Miezi 6 baadaye tunaonekana kama vile hatujapiga hatua katika kutafuta ufumbuzi. Sasa waandaaji wa kongamano wanatuambia kunaweza kukawa kuna sababu mbili. Moja, hatujafanikiwa, au ya pili ya kwamba sasa kwa sababu ya mwamko ripoti zinatoka zaidi. Na wanachotushauri ni kwamba basi sasa kuwe kuna utaratibu wa kufanya tathmini ya takwimu za uhakika ili tujue tunafanikiwa au tumeshindwa kukabiliana na hili tatizo. Lakini neno kushindwa halipaswi kuwa katika dictionary letu, kwa sababu option hiyo hatupaswi kukubali. Isipokuwa turudi nyuma, tujipange upya. Tujipange upya ili tuweze kulishinda hili tatizo. Na mimi kama kiongozi wa nchi nitakuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha tunajipanga upya. Ndugu zangu, tatizo hili lina wadau wengi na hatuwezi kumuonyeshea kidole mmoja tukawaacha wengine. Mara ya mwisho tulizungumza kwamba tuna wadau katika jamii. Mambo haya yanatokea katika jamii zetu. Tuna wadau ndugu zetu wa jeshi la polisi ambao ndio inakuwa kituo cha kwanza cha watu kukimbilia baada ya matukio. Tuna wadau wa Wizara ya Afya wakiwemo madaktari katika hospitali zetu, mkemia mkuu katika masuala ya DNA. Tuna wadau katika ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ambao wanatakiwa kutengeneza kesi ili ipelekwe mahakamani. Tuna mahakama zenyewe katika ngazi mbalimbali. Lakini kuna wadau wa nje ya hapo kama asasi za kiraia. Nao wana mchango mkubwa katika kutoa msaada, katika kufanikisha mazungumzo kama haya. Lakini kwa pamoja sote, wadau wote hawa niliowataja, kila mmoja wetu ana jukumu katika jambo hili. Sasa leo hapa wale wazungumzaji wanne wa mwisho wametosha kutuambia ukubwa wa tatizo. Wale wazungumzaji wametuonyesha kwamba hakuna taasisi iliyoachwa, zote hizi tulizozitaja kuna kasoro. Maana yake ni nini? Maana yake tujipange upya. Sasa katika mazungumzo yote mimi nilikuwa nasikiliza ushauri ni nini? Tatizo tumeshalijua, udhaifu ulipo tumeshaujua, tufanye nini? Nimepata mambo mawili. Moja, tunaambiwa kwamba tuna kamati ya kuratibu mapambano dhidi ya udhalilishaji ambayo kazi yake ni kuratibu tu, si kupambana. Ni jambo ambalo halitusaidii. Hivi hivi ndio ilivyokuwa kwenye madawa ya kulevya. Tulikuwa tuna tume ya kuratibu mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Tukasema tume ya uratibu haitusaidii. Tunachohitaji ni kikosi cha kupambana na madawa ya kulevya. Sasa pengine kilichosemwa leo hapa katika mapendekezo, najaribu kulitafakari. Je, wakati umefika wa kuanzisha mamlaka ya kudhibiti udhalilishaji?
Iwe ndani yake kuna watendaji wa ngazi zote hizi, kama ambavyo tunafanya kwa madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya watachunguza wao wenyewe, watapeleka yani wata prosecute, mnasemaje kwa Kiswahili, watashitaki wao wenyewe, na yaani itakuwa ni jeshi lililokamilika la kufanya kazi hiyo, kwa sababu madawa ya kulevya na udhalilishaji ndiyo mambo makubwa mawili yanayotuathiri sasa hivi katika nchi. Pengine tuangalie kwa upande huo sasa. Mimi hili ninalipokea kama wazo. Ipo haja ya kukaa kutizama tunawezaje kuifanyia kazi ili tuwe tuna timu maalum. Hili lilikuwa ni pendekezo la kwanza. Lakini pendekezo la pili ambalo hatujalielewa ni nini, mzungumzaji alishauri kwamba iwe tutoke kwenye plan A ambayo imefeli, tuende kwenye plan B. Nitapenda kujua plan B hiyo ikoje, na nitapenda kukualika uje kuniambia hii plan B tufanye nini. Lengo iwe kupambana na udhalilishaji. Ukiyasikia haya yanayosemwa hapa, mimi binafsi napata huzuni kubwa, kwa sababu inaonekana kwamba taasisi ambazo zinatakiwa kufanya kazi yake hawafanyi kazi zao. Lakini kibaya zaidi ni kwamba taasisi zote hizi zina watu ambao wanajulikana kwa kasoro hizi na bado wapo katika taasisi hizo. Nadhani wakati umefika. Wakati umefika wa sote tujiulize, kila mmoja katika taasisi yake kama kiongozi anawajibika vipi kuondoa kasoro hizi. Sasa endapo tutakwenda na ile mamlaka ya udhibiti, itabidi kila mmoja katika taasisi husika aje kutoa taarifa yakachukua hatua gani dhidi ya mambo yote haya yanayotokea. Ndugu zangu, upana wa tatizo la udhalilishaji, wazungumzaji wamezungumza hapa. Walichokuwa wanajaribu kutuambia ni kwamba kuna ukosefu wa uelewa. Udhalilishaji una upana kiasi gani? Wengi wetu tunadhani ni masuala ya ubakaji na ulawiti, lakini udhalilishaji ni mpana zaidi ya hapo, na wengi wanadhalilishwa. Kwa bahati mbaya, waathirika wakubwa ni wanawake na watoto, lakini najua wapo wanaume wanaodhalilishwa. Kwa hivyo nakubaliana kabisa na wenzetu wanaosema kwamba tunahitaji kutoa elimu ya kutosha. Mke akipigwa na mume, watu wengine wanasema hiyo ni kawaida, sio kudhalilisha. Lakini nategemea hicho kipigo cha aina gani. Hata dini zetu zinatuambia unapo Unapompiga mke unampiga kwa utaratibu upi? Huwezi kupiga kama unapiga mwizi. Lakini ndo kama ninavyosema, haya si kwa wapo wanaume wanaopigwa majumbani. Sasa jambo moja ambalo limenisikitisha kidogo, sio kidogo, limenisikitisha sana, ni hoja kwamba kuna baadhi ya uteuzi tunaoufanya ambao tunawateua watu ambao wanalalamikiwa kwa udhalilishaji. Nataka nikupeni uhakika wa jambo moja. Kama hilo lipo, halikufanywa kwa makusudi, limefanywa kwa kutojua, na ushahidi ukipatikana tutachukua hatua mara moja. Mimi sisimami hapa nikazungumzia udhalilishaji halafu mimi nikawa mtu wa kwanza kumteua mtu anaodhalilisha watu. Hata kidogo siwezi kufanya hivyo. Kama yupo niliyemteua, basi nataka nikupeni uhakika nimefanya kwa kutojua. Na siku nikijua, maana wapo ambao nishatengua baada ya kujua, nikipata taarifa nitachukua hatua, mradi tu taarifa zenyewe ziwe za uhakika. Ndugu zangu, leo tumejumuika hapa kwa mara ya pili kuzungumzia tatizo hili. Kilichonileta ni ukubwa wa tatizo lenyewe. Walivyokuja waandaaji kuniomba, nikajiuliza ninakwenda kufanya nini? Nakwenda kuyasikia tena yale yale? Ninakwenda kujua tumefikia wapi, au hasa nakwenda kufanya nini? Lakini nikaona nisipokuja, ile dhamira yangu ya kupambana jambo hili haitaonekana. Kwa hivyo nimekuja hapa kwanza kukupeni uhakika kwamba ninayo dhamira ya kupambana na tatizo hili. Na kweli swali tuliloulizwa hapa, makongamano ndio yatamaliza tatizo? Mimi kwa mtazamo wangu, ndani ya makongamano haya kuna mambo tutakayoyapata, kuna mawazo tutakayoyachukua, lakini mwisho wa siku tutapokutana tena haitokuwa kurudia, itakuwa kutoa taarifa tumefikia wapi. Kwa hivyo nishukuru sana uongozi wa ZAFELA kwa kuandaa kongamano hili, na niwashukuru sana kwa maelezo yao walioyatoa kwamba lengo na madhumuni ni sasa kufanya tathmini ya hatua mara kwa mara ili tuone tunafanikiwa au hatufanikiwi, ili tujue hiyo ya ongezeko ni kwa sababu ya mwamko au kwa sababu ya matukio yenyewe yamezidi. Nilivyokuwa katika ziara ya mikoa nikielezwa idadi ya matukio ya udhalilishaji, nilikuwa nawaambia sitaki kusikia idadi peke yake, nataka kusikia idadi hiyo inaenda vipi na wale ambao wako ndani wamekosa dhamana. Sababu tulibadilisha sheria kwa lengo la kuhakikisha kwamba watu wanaofanya vitendo hivi hawaachiwi waende kuendelea kufanya vitendo hivi. Sasa katika maelezo hapa kuna sura mbili. Moja, waliokamatwa kwa vitendo hivi wameongezeka katika mahabusu, lakini bado kuna dalili kwamba kuna baadhi ya vituo vinawaachia watu na bado kuna dhamana zinazotolewa mahakamani. Ndio nikasema kila mtu kwa nafasi yake Ajitathmini. Natambua baada ya maelezo haya taasisi nyingine hatujawapa nafasi ya kusema, wangeweza kutoa maelezo, lakini hii iwe ni changamoto kwa kikao kijacho tutakachokutana. Kila taasisi, hususan hawa ambao wako chini ya mamlaka yangu, maana jaji mkuu hayuko kwenye mamlaka yangu, ni muhimili, ni mamlaka yake mwenyewe. Tumtake kama jaji mkuu naye afanye kazi kwa wale waliokuwa chini yake, lakini hawa waliokuwa chini ya mamlaka yangu ninawataka wajitathmini na waje wanipe taarifa ya hatua gani wamechukua dhidi ya yote haya yanayosemwa.